Au maelezo ya Marekani na jamaa yake Muisraeli, unaona kabisa kuna kuwekeza kwa kiwango cha kutosha ili kutimiza hayo wanayotaka kuyatimiza, ambayo naamini katika nchi nyingi za Afrika itakuwa ni changamoto kubwa sana. Wanaweza wakaja katika mfumo mwingine kuisaidia Afrika, lakini tunaweza kupita katika changamoto nyingi. Nilipigiwa jana simu na wanahabari wananiambia, T.R.Msigwa, kuna ofisi nyingi zimefungwa ambazo zilikuwa zinatusaidia. Nikasema siwezi kulizungumzia kwa sababu sikaribiani nao na sijapoteza muda wangu kuchunguza jambo hilo kwa sababu sioni kama lina maana. Nitatoa mfano. Mimi wakati nafikiria kuwa nawezaje kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kupambana na jambo hili au kuwekeza, kwa sababu sili riba, kwa hiyo siwezi kukopa. Niliasisi au niliandaa kilimo cha migazi, ambao migazi inatoa mafuta aina tatu. Inatoa mafuta ya mawese, watu wa Kigoma wanalijua hilo na watu wengine, watu wa Malaysia na kadhalika. Inatoa mafuta ya mise, lakini inatoa diesel. Diesel wenzetu wameendelea. Sasa nilitamani mradi ule, na nilipoenda kuwaomba watu wanaowezesha ile migazi, ile michi, walinikatalia. Kwa hiyo ile taratibu yangu ilikuwa ni kuanza na heka 50. Lakini nikasema sina jinsi, na lazima nifanye hili ili huko mbele niweze kuwa na mradi unaweza kunifanya niwe imara katika kuhakikisha ndoto ya kuwa na uwekezaji mkubwa wa uzalishaji wa dawa unatimia. Nilimshukuru Mungu na kuanza taratibu kwa pesa yangu kidogo kidogo, na hatimaye nikafikia kiwango angalau cha zaidi ya heka 10 kuwekeza miche ile ya kisasa, na imekuwa kiasi kwamba muda si mrefu mwakani kwenye uhai tunaweza kuanza kuona matunda ya kile ambacho tunachofanya. Kwa nini nimelisema hili? Nimelisema hili kuwaambia Waafrika wenzangu au Watanzania wenzangu, tusihadaike au tusihamaki. Mtu akikataa na chake si mbaya, anakufundisha namna gani unaweza ukatumia maarifa yako ili uwe imara katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo wenzetu wanaweza wakatusaidia au wakashindwa kutusaidia, lakini sisi si wajibu wetu kukasirika au kushangaa kutokana na mtu kile alichokuwa nacho. Wajibu wetu sisi ni kujipanga vyema kwa mali asili yetu, taaluma zetu, maarifa yetu, ili tufikie katika lengo la kusaidiana na kutatua changamoto zinazowakabili ndugu zetu. Kwa bahati mbaya wamekutana na changamoto hizo. Na usimlaumu mtu ambaye ameambukizwa virusi vinavyoleta ukimwi. Ukimlaumu unakuwa umekosea. Maisha ni magumu sana, si rahisi hivyo mtu anavyofikiria, na inawezekana ameshindwa kudhibiti hisia zake kutokana na hali aliyokuwa nayo. Ni ngumu mtu kudhibiti hisia wakati huna uhakika wa leo utakula kutwa mara ngapi. Inawezekana sio kutwa mara ngapi tu, unaamka asubuhi.